Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airports. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Septemba 16 mwaka huu, Efathamoravianchoir itawaleta pamoja Watanzania katika tamasha kubwa la nyimbo za Injili Rejoice Tanzania pale Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwaya maarufu duniani kutoka Afrika Kusini Joyous Celebration pamoja na kwaya mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi zitahudumu siku hiyo. Mlezi wa kwaya Efathamoravian Yona Sonelo, ambaye pia ni mmiliki wa Rungwe Hotels, ameiambia Bete TV kuwa maandalizi ya tamasha yamefikia asilimia 95, ikiwemo ujenzi wa jukwaa lenye hadhi ya kimataifa.
Maandalizi ya tamasha mpaka sasa imefikia 95% na tumewaalika kwaya maarufu sana duniani kutoka Afrika Kusini wanaitwa Joyous Celebration. Watakuwepo hapa kwa ajili ya kuiombea nchi, na hapa viongozi wengi wa serikali watakuwepo, na mgeni rasmi atakuwa Nape Nnauye, atakuwa ndio mgeni rasmi. Lakini mawaziri wengi sana wameconfirm kuwepo, wasiopungua mawaziri 8 ambao wataungana na sisi kwa ajili ya kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani tangu tulipotoka huko.
Ni kwa nini mmeamua kufanya tamasha hili wakati huu na sio wakati mwingine?
Tumeamua kufanya tamasha hili kwa sababu kwanza tunataka kumweka mkononi Mungu rais wetu ambaye katika nchi yetu ni rais wa kwanza kwa mwanamke. Ndio maana sisi tumechukua jukumu hili kuiombea nchi yetu, lakini na kumwombea rais ili anapotawala atawale kwa amani.
Rejoice Tanzania itakuwa sehemu ya kuliombea taifa amani na kuombea viongozi wote wa nchini. Mbali na hilo, Sonelo amesema kupitia tamasha hilo ni fursa kwa sekta ya utalii kutangaza vivutio vyake, kwani wageni kutoka nchi mbalimbali watawasili nchini kwa ajili ya tamasha.
Kwanza siku hiyo watakapokuwa wamefika tayari ni sifa kubwa kwa nchi kupokea ugeni ule ambao ni mara chache sana ambazo zinaweza kuwaalika Joyous. Lakini kwa ajili ya kutangaza hata vivutio vyetu vilivyopo Tanzania, watakapofika tutawaeleza kwa sisi tuna vivutio vizuri, mlima Kilimanjaro, Serengeti, mbuga za wanyama, Ngorongoro, watajua. Kwa hiyo kwa kupitia hawa tutakapokuwa tunawaambia na watu wengine ulimwengu mzima ambao wanawafuatilia hiyo Joyous, watajua kweli Tanzania kuna vivutio hivi na hivi ambao hawakujua.
Unaweza kujiuliza kuhusu mwonekano wa jukwaa litakavyokuwa, lakini Berry Simon Sokoro ambaye ni katibu wa Moravian Efatha Choir anatufahamisha namna hadhi ya jukwaa litakavyokuwa na mwonekano wake.
Jukwaa hili ambalo linatengenezwa hapa ni jukwaa kubwa ambalo halijapata kutokea kwa Tanzania na matamasha mbalimbali yalishawahi kutokea nyuma. Ni jukwaa ambalo lina ukubwa wa zaidi ya square mita 300 kama mnavyoliona. Lakini pia ni jukwaa ambalo kwa mfano hawa Joyous Celebration walituletea technical rider ya kwao, wanataka jukwaa na vipimo na nini. Tulitafuta sana kwa Tanzania hii, ilikuwa ni kazi, lakini bahati nzuri Abe Sound Professional sasa yeye ndo ambaye analitengeneza hili jukwaa. Ametuhakikishia, na kama unavyoona mambo yanaendelea hapo, ni pekee ambaye ameweza kufanikisha hilo, kwa sababu hawa jamaa walishakwenda Kenya. Ilibidi wakodi jukwaa kutoka South Africa. Haikuwezekana kabisa kupata jukwaa la jinsi ambavyo linaendana na wao walivyo. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu, na kama unavyoona ni jukwaa ambalo ni standard, ni jukwaa kubwa ambalo lita accommodate watu wengi. Kwa mkupuo kwaya itapanda na watu 68 na wote watakaa pamoja na vyombo na nini na vitu kibao. Kwa hiyo kimsingi ningewazungumzia kwa namna hiyo. Ni jukwaa ambalo halijapata kutokea na likishakamilika hapa naona lipo kwenye hatua za progress kwa ajili ya Lakini likishakamilika litakuwa ni amazing sana.
Mbali na maandalizi hayo, hapa tumsikilize Gad Elson Mfinanga ambaye pia ni mratibu kutoka Efathamoravianchoir akinena haya.
Kwa kujali Watanzania wetu tumeamua tuweke tiketi za ofa. Kwa hiyo kuna tiketi za ofa za shilingi 10,000 kwa wale ambao wanatumia smartphone, zipo kule kwenye mfumo wa Nilipe hapo, unaweza ukapita huko ukakutana nazo. Na of course muda wake umeisha, lakini kwa sababu tunawapenda Watanzania na tunatamani Watanzania tuwe wengi kwa ajili ya kuiombea amani nchi ya kwetu kama alivyoeleza baba mlezi. Kwa hiyo tumeona tuweke tiketi tena hizo za shilingi 10,000 zipo huko. Kwa hiyo unaweza ukawahi ukaipata hiyo ofa na tukajumuika sote kwa pamoja.
Ni mavazi gani ambayo labda mmejipanga kuyatumia? Tunaona kuna ma t-shirt yameandikwa Rejoice, Rejoice, labda yeyote atakayehitaji uniform ya namna hiyo anaweza kaipata kwa namna gani?
Yeah. Of course, uniform zipo by the way. Mimi nimevaa t-shirt imeandikwa Rejoice Tanzania. Tunazo t-shirt za round collar, tunazo t-shirt za form 6, tunazo prova kwa ajili ya baridi na zote zinapatikana kwa bei tofauti tofauti. Niliovaa mimi
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.